Kwa bahati mbaya, hii siyo mara ya kwanza kwa Rais Magufuli kuiingiza nchi yetu kwenye hasara kubwa kwa sababu ya kufanya maamuzi yasiyozingatia sheria. Mwezi Septemba mwaka jana, Septemba ya mwaka jana, kampuni ya Sea Tarawak ya Muscat, Oman ilifungua madai ya zaidi ya shilingi bilioni 6 kama fidia ya meli na samaki waliokamatwa na serikali ya Tanzania katika kesi maarufu ya samaki wa Magufuli. Kuna kampuni inaitwa Symbion Power Tanzania Limited, warithi wa kampuni ya Dowans, mnakumbuka Dowans, ambao wanaidai serikali mabilioni mengi ya shilingi kutokana na kutolipwa kwa umeme inayozalisha Ubungo chini ya mkataba wa kununua umeme na leseni ya kufua umeme iliyotolewa kwa kampuni hiyo tarehe 10 Desemba 2015. Imetolewa wakiwa Rais Magufuli akiwa ameingia tayari madarakani. Licha ya kuzalisha umeme na kuingiza kwenye gridi ya taifa, kampuni hiyo imekuwa ikiambiwa na serikali ya Rais Magufuli kwamba mkataba wao unapitiwa upya, na kwa maana nyingine ni kwamba hawatalipwa, na kwa nyaraka ambazo tunazo mpaka sasa hawajalipwa. Wanaelekea kwenda mahakamani kama walivyofanya Sterling Civil Engineering Limited. Hizo pesa ambazo waligawana wakubwa hapa mjini, na aliyekamatwa ni Ruge na Harbinder Singh peke yake, waliozitoa Benki Kuu hawajaguswa mpaka sasa hivi. Sasa hizo fedha kisheria, kwa mujibu wa hukumu ya mahakama ya usuluhishi ya kimataifa, hizo fedha zilikuwa za kampuni ya Standard Chartered Bank Hong Kong. Sasa kwa sababu wajanja walizigawana hapa mjini, matokeo yake ni kwamba kwa hukumu hiyo ya mahakama ya usuluhishi wa kimataifa tunatakiwa tuwalipe sasa hao Standard Chartered Hong Kong jumla ya dola za Marekani milioni 355, na hizo zinajumuisha dola za Marekani milioni 225 ambazo hazikulipwa na TANESCO kama capacity charges, na dola za Marekani milioni 130 ambao ni deni la Standard Chartered Hong Kong kwa kampuni ya IPTL. Kwa sababu ya kukamata mchanga wa dhahabu na kwa sababu ya kubadili sheria zile zilizobadilishwa, sheria tatu wanazotamba nazo zile, kampuni ya Acacia Mining imefile notice ya kwenda mahakama ya kimataifa ya usuluhishi, na wawekezaji wao, ukisoma magazeti ya Ulaya, wamesema wataenda kudai shilingi dola za Marekani bilioni 2 ambayo ilikuwa ni thamani ya Acacia Mining PLC wakati wa mwezi wa tatu, wakati ule mchanga wa dhahabu unakamatwa. Kwa tunapelekwa mahakamani na hawa tuliokamatia mchanga wao kwenda kudaiwa shilingi dola za Marekani bilioni 2. Na mmewasikia wakisema tena habari ya makinikia. AngloGold Ashanti wamefile notice ya arbitration, wanakwenda mahakamani kwa kila hasara ambayo watapata kwa sababu ya kuwavunjia mikataba, wanapeleka mahakamani. Kuna makampuni mengine matatu ya madini ya Australia ambao nao kwa sababu ya haya mabadiliko haya wameathiriwa na wanasema wanakwenda kwenye arbitration. Hapo hatuzungumzii makampuni yanayotafuta gesi na mafuta huko bahari ya Hindi huko, ambao na wao wanafungasha virago vyao, wanasema hii nchi haifai tena kufanya biashara, wanaenda kwenye arbitration. Katiba yetu imesema rais anapofanya makosa haya anapaswa kuwajibishwa na bunge through impeachment, through kushtakiwa na bunge na kuondolewa madarakani. Na katiba yetu imesema rais akiondolewa na bunge kwa impeachment, na kinga inaondoka. Ile kinga Ya mashtaka ya jinai.